How can a family land with one title be divided? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa mfuasi hapa anauliza wako na family land na iko under one title deed, inaweza dividiwa aje? So kama wale ni wasita, what watafanya, wanafaa kutafuta surveyor. Wakitafuta surveyor, surveyor akuje achukue the four corner beacons ya shamba yao. Alafu akichukua ile shamba atafungua AutoCAD ama ile software ambayo anatumia kusubdivide. So akifungua ile AutoCAD Civil 3D, sasa hapo ndipo nini kugawa shamba inategemea vyenye wa mwenye shamba anataka. So kuna watu kwa shamba unakuta yes ni wasita na kuna mtu mmoja already ashajenga. So kama amejenga, ujue surveyor kwa ground lazima achukue the four corner beacons na achukue maybe kama kuna manyumba ili ajue ile portion yenye maybe isha developiwa atapea mwenye amedevelop so that hata anza kusubdivide randomly. So wewe client, surveyor akikuja kwa ground anagawa shamba vyenye we unataka juu shamba ni yako, lakini juu ni is an expert, kama kuna any requirement maybe anasikia inathibitishwa maybe ili na maybe na county ama physical planning department ama the survey department, atakwambia vitu kama kuacha 9 meter road, ili kama kuacha vitu kama truncation, ili kuacha vitu kama connectivity ya access ya barabara kwa kila portion, kwa kila portion ama kila plot. Hiyo ndio nini. Sasa surveyor atakuwa na kuadvise, yeye anakupea opinion yake, but at the end of it shamba itagawa. Sasa anauliza, how do you subdivide? Surveyor akishashika ile shamba ataweza kugawisha mara sita, ataensure amefuata all the requirement, atatoka na sketch plan. Sasa sketch plan ataenda itapelekwa kwa physical planner, physical planner ambayo ni urban planner ata approve. Akiapprove ile PPA1, PPA1 inategemea kama ameapprove sasa kutakuwa na four copies, na sasa copy moja ndio nini ndio itachukuliwa waende waombe Land Control Board ruhusa. Lazima uombe Land Control Board ruhusa. Sasa hapo ndipo huwa ina avoid usikute shamba mmekatakatiwa alafu au mtaipata title deed, ama umekatakata shamba na haina access ya barabara. So sasa pale Land Control Board wata require current land search, surveyor wako atakufanyia land search na isikuwe older than 90 days. Alafu ako amejaza zile form za kama ni subdivision, baba shamba bado ina belong to the dad, na maybe kama anagawa six portions, yeye ni yeye anaenda anafaa ku ameandika amepeana ruhusa ya shamba yake igawe ambao ni consent na amesign kwa form zake. Alafu pia kwa Land Registration Act Fund form number 33 pia ameweza kuconsent. Sasa board akienda pale kwa Land Control Board atalipa normal bond ama special bond. Akishalipa hivyo, then nini what wata require, wata confirm that kuna ile form ya PP1, pia iko na physical planner, kuna practice certificate ya physical planner ina confirm that sketch plan imekuwa scheme plan imeapproviwa na nini the rates za control board zimelipwa. Sasa hapo ndipo watawapea ruhusa shamba yako. Wakiconfirm kile kitu kwa salama, mtapewa ruhusa. Sasa surveyor atafika kwa ground, ataweka beacons vyenye alikuwa amegawa. Kutoka hapo sasa ndio ata proceed na kudraft mutation form yake. Akidraft mutation form lazima iapproviwe na licensed surveyor, whether ni government surveyor ama private surveyor ambayo anafanya kazi yake ya subdivision, lazima iapproviwe na licensed surveyor. After licensed surveyor ame approve ile kitu, sasa ndio itaenda back to the district, the director wa survey Akienda pale director wa survey wataensure wamepea mutation new numbers. Hapo lazima old title deed ikuwe irudishwe ili tupate the new numbers. Hizi numbers mutation, kila person itapewa namba zake, alafu cartographer watachukua kazi yao, wataweza kupea shamba zote new numbers, wa amend kwa map, wakiamend kwa map, finally director of survey approve. Kutoka hapo sasa shamba inaenda kwa registrar in the registry. Sasa kwa registrar hapo ndipo mtapata typist mwenye anafaa kutype entries iwekwe kwa green card. After entry imewekwa kwa green card, sasa na lazima pia ikuwe registered. After imekuwa registered, sasa that is why sasa itakarabatiwa na title deed mpya zitatokea. So that's the process ya kusubdivide shamba. My name is Njogu, a land surveyor, na hapa tuko Civic Education. Thank you.